Kwanza kama unataka kazi, unapata mkubwa anakuambia first lazima umuone kando ndio akupatie kazi. Ukishapata ile kazi ndio i-maintain, bado unapata anaendelea kuwa lazima unione kimapenzi ndio nikuongezee, ndio umaintain kazi. Pia kama kuna watu wanapandishwa cheo, unapata pia is the same. So waajiriwa wa kike tunaumizwa.
Tu kulingana na uchumi vile ilivyo, kuna tax nyingi sana ambapo wafanyakazi wanakatwa. Vitu kama housing levy inaumiza wafanyakazi sana, na hatujajua mwelekeo wa huu housing levy. Mimi saa hii ni mzee, sasa nikikatwa hiyo housing levy sijui nitapata hiyo nyumba lini. Kwa hivyo tunahimiza hii government yetu upande wa housing levy waangalia njia nyingine. Mambo ya SHA, kwa kweli mambo ya SHA imeharibika kabisa. Ukienda hospitali hakuna matibabu, haswa ukienda outpatient hakuna, utatibiwa, unalazimishwa utoe pesa na utatoa manake unataka matibabu.
Wengine wakakataa na tukawapeleka hata kotini. Kile ninasema ni kwamba ninaomba tushirikiane na matajiri ili tukaweze kutengeneza.
Tunaogopa ndoa kwa sababu huwezi weza kwenda kulisha familia na we mwenyewe umejishindwa. So hivyo ndo mimi naweza sema tuweze kusaidiwa ndio pia sisi tuweze kujisimamisha. Juu sasa unapata vijana hawawezi kuoa. Vijana wengi ukiangalia Kenya mzima unapata tunaambiwa vijana wamekataa kuoa, wanashangaa ni nini? Ni kazi ndio tujapata na tunaweza kujilisha. So serikali hapo muangalie sana.